Imekubali kumsikiza Gavana Mike Mbuvi Sonko katika kesi aliyowasilisha hii leo kupinga uamuzi wa mahakama hiyo uliotolewa siku 2 zilizopita. Aidha, Sonko sasa atasikizwa tena upya siku ya tarehe 25 mwezi Julai baada ya kupinga kesi ya mahakama iliyotoa amri kuwa Sonko aling'atuliwa mamlakani kisheria. Hayo yanajiri huku mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiipa serikali ya kesho siku 45 kujibu mashtaka ya Sonko ya kuhujumiwa kwenye mahakama ya juu ya Kenya.
Kupitia ombi la dharura lililowasilishwa na wakili wa Mike Sonko, Danstan Omari, Sonko ametaja kuwa mahakama ya juu zaidi iliendesha kesi yake kinyume na sheria, akiongeza kuwa amebaguliwa na kufadhaishwa, huku haki yake ya kujitosa kwenye siasa ikikatizwa kupitia dosari katika mchakato wa mahakama.
The violation of his fundamental rights has necessitated us to move outside the Kenyan jurisdiction, and we shall lay the basis as to why we have taken that unprecedented act.
Tayari Sonko amewasilisha rufaa kwenye mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kupinga uamuzi wa mahakama ya juu uliotupilia mbali rufaa yake na kudumisha uamuzi wa mahakama ya rufani kuhusu kutimiliwa kwake.
On behalf of the Wiper Party, where Governor Sonko is a candidate, we are not pleased at all by what has happened in court. We do not condemn the court decision, but we do not agree with it. We are pursuing review, and we support the cause in the Eastern African Court of Justice. It is surprising that politics have interfered with this.
Governor Sonko does not know any other profession other than the profession of politics. So that is why we have decided that we will move to the East African Court of Justice. Still, there are more layers. The international arena has very many courts that will get reprieve because this is about a career. And unless the Supreme Court is checked on this matter, we are not going to agree.
Sonko anakosoa utaratibu uliozingatiwa na mahakama ya juu akisema haukuzingatia kanuni za sheria zilizoko na kuwa ulimnyima haki yake. Katika rufaa hiyo, Sonko ameiambia mahakama hiyo ya Afrika Mashariki kuwa uamuzi wa mahakama ya juu hapa nchini kuhusu kuondolewa kwake wadhifani mwaka 2020 unalenga kuzima azma yake ya kisiasa katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu.
Remember, the Supreme Court did not vacate the orders of the three bench judges at the High Court in Mombasa that allowed Governor Sonko to be in the ballot. What right now, as we stand here, this is a candidate for the Mombasa gubernatorial seat.
Wakili wa Sonko Danstan Omari alisema waliamua kuwasilisha rufaa kwenye mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye makao yake mjini Arusha ili kuhakikisha mteja wake anapata haki. Uamuzi wa pamoja wa jopo la majaji wa mahakama ya juu ulisema kuwa kutimuliwa kwa Sonko kama gavana wa kaunti ya Nairobi na bunge la kaunti pamoja na lile la seneti ulizingatia kifungu cha 181 cha katiba, kipengee cha 33 cha sheria ya serikali za kaunti na kanuni ya bunge la taifa na lile la seneti. Aidha, Sonko alimwelekezea kidole cha lawama jaji mkuu Martha Koome kwa kutangaza kuwa Sonko hapaswi kuwania wadhifa wowote wa kisiasa, huku akitoa wito kwa jaji mkuu huyo kujiondoa kwa kesi hiyo. Haya yanajiri huku tume ya IEBC ikitupilia mbali cheti cha kumuidhinisha Sonko kwa msingi wa uamuzi uliotolewa na mahakama ya upeo wiki jana uliotaja kuwa Sonko hafai kushikilia afisi yeyote ya umma. Uamuzi huo pia unataja kuwa anayewania ugavana anafaa kuwa na uwezo wa kuwania kiti cha uwakilishi wadi, lakini Sonko kutokana na uamuzi wa mahakama ya juu zaidi basi hajafikia vigezo hivyo vilivyoweka kutokana na kesi yake kwenye mahakama ya juu zaidi kushikilia kuwa alibanduliwa kama gavana wa Nairobi kwa msingi inayofaa.